Wale tulikuwa tukiwatarajia. Nimewaambia nini saa zile? Kuna wageni wanakuja, sivyo? Ndio hapa huyu bwana ndo ametumwa kuja kuwakilisha yule ambaye muhusika ambaye alikuwa yuwaja, yuko njiani, lakini hataweza kufika sehemu yake, bado amekwama kwenye jam. Sasa amemtuma huyu bwana ustadhi, nafikiri mshamuona huyo. Mlimuona lini? Ijumaa mlikuwa naye hapa? Inshallah mwampenda. Kwa hivyo haya akija basi hamuja mkaribisha. Hebu simameni wengine atoe dua. Nani atamtolea dua? Amiri yuko wapi? Amiri. Haya, simama utoe dua.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا الجنة. ربي أصلح وأسر، ربي أصلح وأسر. ربنا قلوبنا بعد هديتنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أنت تعلم هدانا عددا وباتي شملهم بلدا ولا تبقي منهم أحدا إنك أنت الباقي السرمد.
Amin.
الحمد لله.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Leo tumetembelewa na wageni kama mnavyoona, na hawakuja bure, bali wametuletea hivi vitabu ambavyo vingine vimekuwa vikitusumbua mpaka sasa hivi. Kuna wengine wamekwama kwa ajili ya kusoma, lakini alhamdulillah wametuletea vitabu hivi.
Simameni mshikilie kitabu.
Wametuletea vitabu ili sisi tupate kusoma vizuri. Kwa hivyo, kwa vile wamekuja, itabidi na sisi bila shaka tutawaombea dua,
Simama Amari.
bila shaka tutawaombea dua mwisho wa kikao inshallah. Inshallah, kwa sababu hawa ndo wageni sasa na wametuletea hizi zawadi zote hizi. Wacha kidogo nimpe huu bwana apate kuwasalimia, alafu tutajua baada ya hapo mengine inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuruni tena Allah kwa mara nyingine ambaye ametujalia sisi kuwepo sehemu hii ya msikitini, sehemu tukufu, sehemu ambayo Allah anaipenda, si ndio? Tumshukuruni Allah kwa kusema alhamdulillah. Mimi nashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo nilipokelewa katika msikiti kama huu na madrasa kama hii. Nashukuru nilipokelewa vizuri. Tumekuja kuwasilisha hizi vitu ambavyo tumepewa. Mimi ni mjumbe, sawa eh? Mimi ni mjumbe, kwa hiyo nimekuja kuleta hizi vitabu pamoja na majuzuu. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwapa zawadi kama hizi, sawa? Si mmefurahi? Mbona wengine hawajafurahi, wamekasirika? Au tuondoke nazo jamani? Tusende nazo. Ah, shukrani. Nyinyi wanafunzi naomba tu muweke hapa afu mkakae.
Haya, rudisheni sasa hapo hapo.
Sawa. Nataka mwanafunzi mmoja, kwa kuwa hii ni madrasa, ina maana madrasa yasomeshwa, si ndio? Yasomeshwa. Yasomeshwa mambo gani? Mambo ya dini. Dini gani? Dini ya Uislamu ndo dini yetu. Tunasomeshwa adabu tofauti tofauti, si ndio? Sasa nataka tu mwanafunzi mmoja aje hapa mbele atusomee tu ile adabu ya kuingia chooni, yani dua ya kuingia chooni na ukitoka. Alafu mwingine nataka aje atusomee dua ya kulala na kuamka, si ndio? Mwingine atusomee hadithi.
Dua ya kuingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika minal hubuthi wal haba'ith. Dua ya kutoka chooni. Ghufranaka. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mashallah, takbir. Mbona mchangamki jamani? Mashallah, mtoto mdogo anatusomea vizuri sana mashallah. Ehe. Na? Aya, mwenye dua nani mwingine atusomee kwa upande wa wanaume, kama kulala, kuamka.
Allahumma bismika amutu wa ahya. Dua ya kuamka. Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma matani wa ilayhi nushur. Baada, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, hiyo ni dua ya kulala, na ukilala uombe dua, ukiamka uombe dua kumshukuru Allah, si ndio? Na siri ya kuomba dua ukilala usiku, kuna mambo mengi ya ajabu ya kutisha, sawa eh? Kwa hiyo kama hujaomba dua alafu nalala, siku ya mwisho utaweza ukajikuta uko mashambani usiku, sawa eh? Ehe, unakuja kubebwa na wachawi, sawa eh? Kwa hiyo sisi tuombeni dua tunapolala kama hivyo, mashallah. Kumbe ukiingia chooni waingia na mguu wa kushoto, si ndio? Alafu natoka na mguu wa, lakini ukiingia msikitini ndio atanguliza mguu wa kulia, watoka na mguu wa kushoto, kinyume nyume. Mmoja tusomea hadithi.
Ismi Amir Sharif. Ana Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu jar wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa. Wa ada, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Mungu na siku ya mwisho basi amkirimu jirani yake, sawa? Kumkirimu manake kumfanyia wema mazuri. Amkirimu vile vile nini? Mgeni. Kama sisi wageni tumekuja, mashallah, tumekirimiwa vizuri kabisa. Kukirimiwa si lazima tukula kupewa tu msosi, a hata yale maneno mazuri pia ni ikramu, si ndio? Haya, kuna mwingine anatusomea aya au Qur'ani au hadithi mwingine, msichana.
Ismi Wanajuma binti Hasan. Ana Abirrahmani Abdullahi. Umejengwa Uislamu kwa mambo matano. Al-awwal, ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana mola pasipo kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa iqamu salat, na kusimamisha swala. Wa iatu zakat, na kutoa zaka. Wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa hijjul bait, na kuhiji nyumba tukufu. Rawahu Bukhari wa Muslim. Wa ada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran, umetusomea hadithi nzuri kabisa. Uislamu umejengwa kwa nguzo ngapi jamani? 10, si ndio? Ah, mimi sikia vibaya. Oh, amesema 5, mashallah. Uislamu umejengwa na nguzo 5. Sawa eh? Ehe, shahada amesema, sawa eh? Swala amesema, sio? Swaumu amesema, si ndio? Zaka amesema, sio? Alafu ya 5 kwenda kuhiji. Mwenyezi Mungu atujalie sote tukahiji Maka, sawa? Tuseme amin. Haya, tukimalizia mtu wa mwisho aje atusomee Qur'ani kidogo tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaq innahu fihi yamtarun. Sadaqa Allahu alazim.
Sada Qur'ani kisomo kizuri kabisa, nitamani usome tu mpaka saa 10. Alhamdulillah, mashallah, wanafunzi, nimeona juhudi zenu, lakini juhudi si zenu, si ndio? Si zenu peke yenu, juhudi kubwa ni za walimu, si ndio? Maustadhi, na vile vile pia juhudi za wazazi pamoja na kamati ambayo imeshikamana pamoja ili kuweza mwisho kabisa nikimalizia, lakini kitu kikubwa ni tumuombee dua tu sisi wanafunzi sote tutie nia kumwambia Mwenyezi Mungu, huyu aliyefanya hivi kununua kitabu majuzuu nini, basi Mwenyezi Mungu amtengenezee mambo yake, sawa eh? Mwenyezi Mungu amtengenezee mambo yake na mjalie Firdausil A'la, sawa. Haya shekhe, mimi nimaliza ustadhi, labda tu masala mawili matatu nikukuulize kabla hatujapeana kwa mzee wetu kutoa kalimatu shukri hapa.